Na mtazamaji wa Bongo5 TV, habari zilizotufikia hivi sasa ama hivi punde ni kuwa klabu ya Simba Sports Club imeachana na kocha wake Mhispania huyu Pablo Franco Martinez na kutoa taarifa rasmi kupitia mitandao ya kijamii. Na taarifa zinasema kuwa klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco Martinez. Katika kipindi chake cha kocha Pablo ameiwezesha timu yetu kutoa ubingwa wa kombe la Mapinduzi na kufika robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Taarifa inaendelea kusema uongozi wa klabu ya Simba unamshukuru kocha Pablo kwa mchango wake ndani ya klabu yetu. Na katika kipindi chote cha kumalizia msimu, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Selemani Matola. Taarifa hiyo ya Simba inaendelea kwa kusema vile vile klabu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha wa viungo Daniel De Castro Reyes. Klabu inawatakia kila laheri kocha Pablo Franco na mtaalamu wa viungo Daniel Castro katika majukumu yao mapya. Simba nguvu moja. Imetolewa na Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, tarehe 31 Mei mwaka huu 2022. Usisahau kwamba Simba Sports Club hii imeshindwa kutetea ubingwa wake wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, lakini pia imeshindwa kutetea ubingwa wa kombe la FA msimu huu, Azam Sports Federation Cup. Lakini pia malengo ya Simba Sports Club kuingia hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika iligonga mwamba na kutolewa kwa njia ya mikwaju ya penalti, na hivyo kuwa na msimu mbaya msimu huu Simba Sports Club. Na kitendo kama hiko watu wengi walikitarajia huenda kingetokea aidha benchi la ufundi ama kwa baadhi ya wachezaji kutokana na kuto kufanya vizuri msimu huu. Jina langu ni Hamza Fumo, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Twitter, Facebook, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5.